Maarufu, moja kati ya vifaa maarufu vya muziki wa Kisukuma inaitwa zeze. Na mwanangu yuko hapa. Piga na ile kale kawimbo kale. Imba na ile ngoma.
Tola mishinga Embembe yanga Nagankindano nagangolelanga Uwenge nagangolelanga Uwenge nagangolelanga Ya baba, ya baba, ya.
Wewe. Aha, baba. Ah.
Alale tola mishinga Uwenge nale kangolelanga Nagankindano nagangolelanga
Huyo jamaa ndo anawafundisha kucheza huyo. Ngoja anakuja.
Ale tola mishinga Uwenge nale kangolelanga Nagankindano nagangolelanga Ya baba, ya.
Ah, inatosha mwanangu, inatosha. Inatosha, subiri kwanza. Baada ya yeye kutengeneza, wakaja wale jamaa wawili pale, wao wakachukua hiyo saundi tukaibadilisha kwenda kwenye saundi ya kisasa, yani muziki wa kisasa, asili sio ya Kiafrika tu, ya Kisukuma.
Ah. Eh.
Alafu ikatengenezwa, ikachanganywa kidogo, ikatokea kama mapiano, sio mapiano, kama sio muziki wa Kisukuma, kama sio ni katikati hapo, si ndio?
Asili ya Kishinyanga. Ehe. Eh bwana. Ehe.
Tujitambulishe wazee.
Kwa majina naitwa Presbeats, ni producer.
Kwa majina naitwa Mnyama Skadi, ni producer.
Okay.
Yeah.
Hao ndio ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hili dundo lina praise. Humu ndani ni nini na nini ambacho umekiweka kubadilisha ladha hii hapa ya Ng'wana Mapela kuja kwenye hii ladha ya kisasa ambayo tunaisikiliza kama utambulisho rasmi wa makao makuu ya burudani?
Vitu ambavyo vimetumika huku ni kuna mazeze, kuna ngoma ambazo zimepigwa, yani hakuna kitu ambacho kimeongezwa, labda ni modem au ni vitu vya nje. Tumetumia ngoma, tumetumia na hiyo zeze tukapata hiyo sound. Hakuna kingine ambacho tumefanya labda kuleta tofauti, ni hivyo.
Labda kimoja tulichoongeza ni kupiga tu makofi.
Kupiga tu makofi, tulipiga makofi ya live na lakini na yenyewe pia inabaki tu kuwa ni asili bado.
Ni asili. Okay, Ng'wana Mapela. Wale jamaa ambao walihusika kuzipiga hizi ngoma unawakumbuka?
Nakumbuka sana.
Okay, majina yao?
Anaitwa Jilunga Mwanakube.
Jilunga Mwanakube.
Mwanakube.
Hao ndio ambao walihusika kupiga hizo ngoma unazozisikia, japo zilipigwa kiasili, sisi tukazibadilisha tu kidogo kutengeneza ladha ya kisasa, si ndio eh? Sasa wewe ungeisikia hii, ungekutana nayo, ungeweza kujua kwamba wewe ndio umepiga hiyo zeze?
Hamna, nisingejua.
Yeah? Usingejua kama wewe ndio umepiga hiyo zeze.
Eh.
Lakini zeze yako hiyo mzee ndio inakwenda kuwa nembo ya Jambo FM.
Kweli kabisa.
Unajisikiaje?
Shwari, yani imekuwa vizuri, imekaa.
Kimekaa, waambie sasa, tuambie kwa Kisukuma. Sasa mimi Msukuma mwenzako, tuongee Kisukuma.
Ongea Kisukuma.
Unajisikiaje?
Yani nisikia galahagete.
Kalahageje.
Nisa niigwa gete sauti yani lilagadete yani.
Aha.
Nulumba sana na basukuma bichane.
Mhm.
Tuisikie fresh tulombe mola.
Aha.
Hivi kumbe hata fresh ni Kisukuma.
Yani fresh haina kilugha.
Haina kilugha.
Eh, haina kilugha. Mm.
Okay. Skadi, wewe umekuwepo kwenye mchakato mzima kuanzia kwenye kuboresha hii kitu kwenda kwenye usasa.
Naam. Yeah. Yeah.
Nini ambacho umejifunza kupitia Jambo FM?
Mimi nimependa jambo inakutanisha watu tofauti tofauti, yani tupate kitu kizuri yani. Naona jambo yani na experience na vijana sana.
Okay. Okay.
So hata nilivyokuwepo hapa hata since day one na enjoy sana kuwepo na vijana wenzangu. Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Lakini pia tuko na msimamizi wa vipindi Jambo FM, Anatori. Mzee, tuambie Kwa kifupi sana, hii ni top of the hour, itapigwa kama top of the hour.
Yes.
Mfafanulie msikilizaji top of the hour ina maana gani, atakuwa anaisikia wakati gani, kwa utaratibu gani?
Yes, bana, unajua kwenye maredio kuna vurugu nyingi sana.
Mm.
Na kwa sababu kwenye maredio kuna vurugu nyingi, ni vyepesi sana msikilizaji kutusahau.
Okay.
Lakini hii ya nyumbani hapa hapa ya Jamukaya hii ambayo ni station ID ama kitambulisho chetu, manake kuanzia leo mpaka daima na milele, manake kwa mwaka ukiwa unaisha tutakuwa tunaiboresha na kuiedit, lakini itabaki hivi hivi.
Mm.
Hizo marimba ambazo zimepigwa humo ndani, zeze za Kisukuma zitakuwa zikisikika hapo.
Mm.
Na tumshukuru sana pia kiongozi wetu ambaye of course ametingwa na majukumu mengine, Bwana Nixon George ambaye ni meneja mkuu wa Jambo FM na Jambo Media, ambaye of course nafikiri ni moja ya vitu ambavyo ameviona ya kwamba inabidi tuwe na identity yetu, tuwe na kitambulisho chetu ambacho kama ambavyo umesikia kitakuwa cha moto sana. Kwa hivyo kila lisaa linapobadilika, labda sasa hivi ni saa 1 kamili, maana tukapoenda saa 2 kamili itakuwa inasikika hii, na of course ni nzuri sana na tuipende, tuipokee kwa makofi yote.
Mm.
Ndugu zetu, kama labda unatamani pia iwe ringtone kwenye simu yako, ama unatamani mtu akikupigia, milango iko wazi, wewe njoo hapa Jambo FM 92.7, tutaweka utaratibu mzuri alafu tutawajuza.
Yeah. Mm.
Yani tunatamani yani iende litembee kwenye ma social network, kwenye manini na kila kitu, watu mpaka wajiulize imetokea wapi.
Dundo litembee. Yeah.
Unajua nimejifunza kitu kimoja kwenye hili ya kwamba kumbe hata mapiano ni watu tu walikaa.
Mm.
Unajua ili dundo la Kisukuma yani lina bonge moja sound.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo tutaendelea kujuzana bana.
Okay. Kwa hapo unamaanisha kwamba msikilizaji anapolisikia hili goma kupitia Jambo FM basi ajue ni saa limebadilika.
Yes, exactly kabisa.
Kama sasa hivi tuko saa 1 kamili usiku, si ndio?
Ndio.
Likilia tu kuanzia hapa, basi maana yake ni saa 2 imeingia.
Maana yake ni saa 2 hiyo.
Hiyo ndio maana yake.
Unajua dunia imebadilika, yale masuala T T T hakuna mtu anataka kusikiliza.
Mm.
Kwa hivyo saa likibadilika utakuwa unasikia hilo dundo hilo.
Yes, nataka flavor. I enjoy.
Una enjoy mwenyewe magoma yetu wenyewe ya Kisukuma tumepiga humo, basi kila kitu kinakuwa fresh kabisa.
Na si ndio tunapiga nukta hapa kuwapisha watu wa michezo. Tutaendelea kupiga story zaidi na zaidi kesho. Mimi ni Clement Raphael Mbudu, sauti ya baba.
Mimi ni The Simple Eye Irene Kishiwa, lakini shukrani za pekee ziendee Jambo Malta yenye ladha ya apple ambayo tulikuwa nayo kuanzia pale majira ya saa 10 kamili za jioni, ambayo imetupa nguvu ya kutosha kabisa.
Ladha ya Apple.
Kwa kweli msikilizaji, Mwana Maisha Fresh kwa shilingi yako 500 unaweza ukajipatia ile ya mils 300, lakini kwa shilingi yako 1000 mils 500 kwa shilingi 1000.
500, hii ni 500. Mm. Bwana, shout out nyingi sana na gwara ziende kwa wanangu hawa hapa wote. Bwana, mmetisha kinoma. Lakini shout out za kipekee kabisa ziende kwa DJ Msheded ambaye sasa hivi amelishikilia dundo. Lakini pia usimsahau mpiga picha ambaye anashughulika sasa hivi. Yeye ameamua kuingia kwenye upiga picha, ungane na Kini pamoja na MK. Hii vibe hapa lote utalipata kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, TikTok, Threads na mitandao yote ya kijamii @JamboFMTZ. Gwara ziende kwa Wito kwa kutisimamia tuende vizuri. Lakini kwa sasa hivi dada Wito, hatuna budi kudunda na ili dundo kwa dakika chache tu, sekunde chache tu, wakati tunawapisha wazee wa The Kickoff. Unajua
Kama surprise vile.
kuna wale watoto wa korofi huwa wanaendaga kucheza mbali kiasi kwamba akifika tu hivi ndo mnanawa mikono mnasimama kwenye msosi. Sasa ndo huyu kaingia kiongozi. Kiongozi, tia neno moja tu, sio mbaya.
Mimi nimewasikiliza tangu nikiwa njiani.
Yeah.
Kila kitu kimeweza kuelezewa vizuri kabisa na niwapongezeni tu kwa kazi kubwa iliyofanyika, lakini pointi ya msingi ni kuwashukuru kina Skad,
Praise Mwana Mapela.
Praise Beat, Mwana Mapela.
Yes.
Yes, na crew nzima ya kuweza kufanya hichi kitu ambacho tumeweza kukifanikisha.
Mm.
Kwa haraka haraka tu kama mtu anakumbuka, imechukua miezi 4 5 tulikuwa tunajaribu kutafuta kitambulisho chetu, kipi kitatutambulisha, na mpaka ambapo Mungu katusaidia kuweza kupata hiyo identity, na ukiona kabisa kwamba mzigo tumeshaupata.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo niwapongeze timu nzima ya ubunifu, niwapongeze timu nzima ya maudhui, niwapongeze watu wote ambao wameweza kushirikiana kuhakikisha kwamba hivi tumeweza kuipata hii sound. Niwapongeze pia production team kwa kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo limeweza kufanikiwa. Kwa hivi tunavyoona, kwa tunavyosikia, mtu hawezi kupata ile picha jinsi ilivyotengenezwa, lakini waendelee kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii, watapata full production kuanzia washikaji
Mm. Wanapiga ngoma.
walivyoenda Kurekod huku studio ya kwanza, mpaka tulivyokwenda kuihamishia studio ya pili na kuweza kuwa invite producers wengine wa muziki wa kisasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapika hichi kitu ambacho kimetoka na mpaka hiyo final product ilivyoweza kupatikana, ama hiyo bidhaa ya mwisho ambayo sasa hivi kuanzia sasa hivi mtu ataweza kuisikia kila likipita likigeuka lisaa, iweze iliyopatikana.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Nimeongea vitu vingi jamani. Yes, tuombe radhi watu wa sports kwa sababu huu ni muda wao, lakini hichi kitu ambacho tunakifanya ni kikubwa sana, hakiwezi kutokea tena, ndio maana imeweza kutubidi kuweza kuondoka nje ya utaratibu wa kawaida.
Tumemaliza. Yeah. E bwana, tukutakie jioni njema.
Mmetisha sana.
Tayari kiongozi amefunga na mimi sina cha kuongeza hapo. Sports wanafuata, lakini dundo burudani kidogo enjoy nalo.
Mshedede. Mambo yako fresh kila siku.